Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na kitabu chetu kinachojulikana kwa jina cha la Alwajiz, kifupisho fi usul alfiqhi, katika fani ya misingi ya sheria ya Kiislamu, kilichoandikwa na Ustadh Dr. Wahbah Zuhaili ambaye alikuwa rais wa qismu alfiqh alislami, ndio mwenyekiti wa kitivo au kitengo cha sheria za Kiislamu wa madhahibi hii na madhehebu zake fi jamiati Dimashq, katika chuo kikuu cha Damascus nchini Syria. Leo tuko kwenye ukurasa wa 88 wa kitabu hiki. Tuko kwenye kipengele cha 4 katika somo zima la al-istihsanu ambalo tumeanza nalo katika ukurasa wa 86. Adalilu alkhamisu ilikuwa ni hoja ya tano ya ujenzi wa sheria za Kiislamu, al-istihsan, kupendekeza. Kwa ukurasa tunaosoma wa 88 kipengele cha 4 anaanza kwa kusema al-istihsanu bidharura, kupendekeza kwa njia ya dharura, kwamba imeweza kutokea dharura ya kuokoa maisha au kurekebisha hali ya watu, linakuja pendekezo la wanazuoni katika uokoaji wa maisha hayo au hali hiyo ya watu. Anatafsiri baada ya vitoto viwili. Nini alistihsanu bidharura? Kupendekeza kwa njia ya dharura, huwa antujada dharuratu, ni kuwa ipatikane dharura, tahmilul mujtahida, itakayompelekea mwenye kujitahidi, yani mtoa rai ya Kiislamu au mtoa fatwa kama ni mufti, kama ni mwanachuoni mwenye kutimiza sifa za kutoa rai atakuwa mujtahidi wa kawaida. Kama mwanachuoni mwenye sifa za kutoa rai yake na ana mamlaka ya kisheria katika nchi anaitwa mufti. Kuna watu wana uwezo wa kutoa hoja kwa rai na fatwa, lakini hawana mamlaka katika nchi, hawaitwi mamufti. Mufti ni yule mwenye mamlaka katika nini? Katika nchi. Uko mwisho atasomesha jambo hili la umufti na fatwa lilileta migogoro mikubwa katika historia, baina ya kwamba mufti awe ni wa nchi au mufti awe wa kundi tu. Yako makundi yalikuwa kila kundi linatengeneza mufti wake. Mwisho ndani ya nchi mnapata mamufti wanne, watano. Salafia watatengeneza mufti wao, Ansar Sunna mufti wao, Tarika Kadiria mufti wao, Tarika Shadhilia mufti wao, Tablighi mufti wao, msikiti wa Mchangani utaona utaki kujiunga kokote, mufti wake Sheikh Salum Soba, wanaweza katengeneza. Ukiruhusu hali hiyo, unaanza kupata fatwa zinazofanyaje, zinagongana. Lakini ukisema nchi nzima iwe na mufti mmoja, unapata nafuu kwa kuwa fatwa inakuwa moja tu inaotawala. Lakini mufti yenyewe kama utamchagua kwa vigezo ambavyo walio wengi au kundi kubwa la watu haliridhiki naye, pia bado unaendelea kupata nini? Tatizo. Wako watu mpaka leo hawaamini habari za mufti. Umu kwetu Zanzibar, kwamba nenda kwa mufti, ndo hao hao watia fatha kwenye mikutano ya CCM, ndo atakachokwambia. Kwa hivyo nalo halijakaa Halijakaa sawa. Ingawa tunakwenda nalo mpera mpera hivyo hivyo tunafika, lakini bado halijakaa nini, halijakaa sawa. Mpaka zile namna za kumpata mufti, vigezo na nini, lina mijadala mirefu, linaletwa letwa kwenye vikao, masemina, tunashiriki, tunasema, lakini hatujafika mahala bado tukawa tuna ufumbuzi utakaoridhisha kila mtu. Lakini jambo lipo na linakwenda, basi tushukuru kwamba angalau lipo na linakwenda. Tutayaona tukifika huko inshallah taala, mbali sana, lakini katika masala ya fatwa na lifta yako mbali kwa kweli, kwa mujibu wa kitabu hichi. Wale wenye firisi ya kitabu chao, sijui kwa ngome kiko mwanzo hapa, mwanzo iko mwanzo katika mambo ya fatwa na lifta kwenye kitabu hiki iko katika za mbele kabisa huko, labda itaanza kwenye mambo ya ijtihadi ukurasa wa 233, ndio itasogea sogea huko mpaka tutakuja kukutana mambo ya fatwa. Na sisi ndio kwanza tuko 80, mbali sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah taala atuweke salama ili tuweze kufika. Haya, kwa hivyo huwa antuja dharuratun tahmilu almujtahida, ipatikane dharura itakayompelekea mwenye kujitahidi ala tarki alqiyas, kuacha mambo ya kiasi, wal akhdhi, na kushika bimuktadha dharura, hukumio la dharura, au alhaja, au mahitaji, alati ambayo tunzalu manzilata dharurati ada, yanawekwa katika nafasi ya dharura kwa kawaida. Dharura ni ile ambayo kama haikutekelezwa maisha ya watu yatapotea. Haja au mahitaji ni lile jambo ambalo kama halijatekelezwa maisha ya watu yatadhoofika. Yanaweza kuwa yabaki, lakini yatadhoofika. Kwa mfano, umekwenda umewakuta watu wana njaa ya kufa na hawana nguo. Cha kwanza utapeleka nini? Nguo au chakula? Kwa sababu wakikosa chakula watafanyaje? Watakufa. Lakini wakikosa nguo wataishi, lakini wataishi katika maisha ambayo hayana hadhi. Anza na chakula, usianze na nini? Na nguo. Watu wako porini unawapelekea pesa, hata kama utawapa milioni 100 wazifanyeje? Na wako porini. Sa pesa ni za kununua kitu, pana maduka, pana biashara, wapelekee chakula. Hata ukiwaangushia dhahabu na almasi pale haiwezi kuwasaidia kwa wakati ule. Kwa kuna haja na kuna dharura. Dharura ni ile ambayo inaokoa haraka moja kwa moja maisha ikiwa itatekelezwa. Haja ni ile ambayo itaremba, itatengeneza heshima na adabu. Lakini haya mahitaji yana kiwango chake, yanaingia wakati mwingine kwenye dharura. Mithlu, mfano tathiri al-abari, kuvitapisha visima, walhiyadhi, na mahodhi. Sisi tunatumia neno kutapisha, lakini neno la kisheria ni kutoharisha. Lakini sisi tunasema kisima kinatapishwa katika matumizi yetu ya Kiswahili cha Zanzibar. Kama kutapisha vyoo, makaro yameshajaa, lazima ukatapishe, yani umwage, utoe vile vilivyomo ili kuruhusu vitu vingine viweze kufanyaje, kuingia. Walhiyadhi, na mahodhi ambao ni mabirika ya maji humu misikitini na sehemu nyingine, alati takao fiha najasa, ambayo ndani yake imeanguka au imeingia najisi. Kwenye fiqh wanaeleza kwa kirefu haya, lakini kama mtu fiqh yake tayari ni ndogo, hata ukimsomesha usuli hapati picha, mpaka urudi tena kwenye fiqh ukamfahamishe. Na hawa jamaa zangu waliokuja sasa vikanzu ndio wabovu kwenye fiqh kupita kiasi. Ukizungumza hii kama hujafafanua hawafahamu lolote, wanakutumbulia mijicho tu, na wao kazi yao kutuita sisi makafiri tu, lakini kumbe wao ni mbumbumbu. Tumefahamiana? Tathiru la habari ni hivi ifuatavyo. Kwa mfano, paka ametumbukia kwenye kisima, halafu Amekufa humo humo, na maji yote ya kisima yameingia uvundo wa yule paka, mzoga wa paka. Sasa kisima hiki hakifai kutumiwa, sio tu kwa ajili ya maji ya kunywa, hata kutilia udhu ndio kimeshachafuka. Hata kama kingekuwa ni kullataini, lakini harufu, ladha na rangi vishabadilika, na hasa harufu na ladha, na kiafya ndio kabisa haifai. Je, kisima hiki kiachwe mpaka lini ili kije tena kiruhusiwe kukitumia? Sheria kupitia rai mbalimbali za wanazuoni na fatwa zilizotolewa za wenye kujitahidi, yachotwe maji baada ya kuondolewa ile najisi kwa kadiri ya kudhaniwa kuwa kisima chote kishaondolewa maji yake, na yale yanayokuja ni mengine, sio yale yaliyokuwemo. Kwa hivyo wanakadiria kwamba kwa pima, yani urefu wa kisima hiki ni ndoo ngapi? Ndoo 50. Basi tuchote maji ndoo 50 tu ya mwage baada ya kutoa najisi. Wakisha kutoa ndoo 50, yale yaliyokuja yatakuwa safi. Tumevamiana hiyo. Wanakadiria maji yote yaliyokuwa yamehifadhiwa na kisima kile, ukiondoa ile chemchemu inayoleta yale yaliyomo ndani ya makalvata au makalbi yale na lile shimo, tukichota ni ndoo ngapi? Ndoo 50. Kwa hivyo watatoa najisi, watachota ndoo 50, watamwagilia kwenye mashamba, watafanya chochote yatakayokuja sasa baada ya kuondolewa najisi na ndoo 50 walizozikadiria, sasa itakuwa safi. Umefahamu hiyo? Hiyo ndio inaitwa tathiru nini? Al-abari, kutapisha visima au kutoharisha visima. Walhiyadhi, na mahodhi. Hodhi la msikitini kazi inakuwa nafuu kidogo. Kafa panya ndani ya hodhi, kaoza, maji yameharibika, mnaziba tu au lile boya mnalinyanyua boya juu, mnalifunga kwa uzi. Siku hizi hakuna mahodhi ya boya, kwa sababu naona wengine wananitolea macho hivyo, haoni chochote, hawafahamu chochote. Zamani kulikuwa kuna kibomba fulani hivi kinakuja, alafu lile boya linafungwa boya, kitu ambacho kinaweza kuelea kwenye maji, kinafungwa juu pale kwa stiki yake, ujiti fulani ya uchuma hivi, alafu lile boya likiinama kwenda chini, ile bomba linafunguka, maji yanatoka. Yakijaa lile boya lina tabia kuelea kuja zake juu. Likija juu linaziba penye ile tundu kutoka maji, inakuwa hakuna kufunga na kufungua. Yakiwa kidogo maji yatajaa, yakijaa bomba litajifunga, linaitwa boya lile. Siku hizi ndo tunafungua, tunawasha mashine, tunafanya nini, namna kwa namna. Lakini cha kufanya ni kwamba hodhi likiwa limenajisika kwa kufa najisi, kwa kufa panya mathalan, mnafunga bomba linaloingiza maji, mnayachota maji yote mnayamwaga au mnayatumia kwenye matumizi mengine ya kumwagilia, halafu linakoshwa, linasafishwa lile, halafu mnafungua tena bomba kujaza upya. Ndio tathiru al-iyadh, kutoharisha mahodhi. Mimi nakumbuka zamani ilikuwa ikifika Ramadhani za mwisho mwisho, wanamwaga maji yote ya hodhi msikitini, alafu anaingia mtu mle Ormena na kiso na msasa, anakwangura kwangura ukungu ule mwane, unasafishwa unatolewa, alafu kinaitwa chetezo, unatiwa ubani au udi, panafukizwa, halafu tena ndio linafunguliwa lile hodhi kujaza maji. Siku ya Idi mnaona maji yote yananukia safi. Na wengine wanafanya mwezi wa Shabani kabla ya Ramadhani na mambo kama haya. Lakini siku hizi tuna masing tanki, kuna hivi, sijui taratibu zinakwenda vipi, na mimi naanza kuwa na mvi, pengine mambo ya vijana hayo, mimi naanza kuzeeka. Hiyo ndio tathirul alhiyadhi allati takau fiha najasa, ambayo ndani yake inatokea kuwa nini? Najisi imeingia, basi namna zake. Fa muqtadha alqiyas, Basi hukumio la kiasi alla tathura, visima visingetoharika au mahodhi, binaz'i almai kullihi au baadhihi, hata kwa kutoa maji yote au baadhi yake. Kwa nini? Liikhtilati albaqi binnabi'i, kwa sababu yaliyobaki yatachanganyika na yale yanayotumbuka au yanayokuja mapya. Nabaa yambau, kuja maji mapya. Hatta tafjura lana min al-ardi yambua. Wewe mbona huunganishi? Ushasahau aya au ulipoziondoa nywele na aya zimeondoka. Hatta tafjura lana min al-ardi yambua, mpaka ututumbulie sisi katika ardhi chemchem. Nabaa yambau ni yale maji yanayokuja kutoka chini yaliyotumbuka. Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Yombo, Yombo Vituka, Yombo Kirakala, na asili yake ile ni Yambo, kwa sababu kwa kuna chemchem kule. Nabaa yambuu au yambau. Haya, Kiarabu kile au Kiisraeli kimefika kule. Kwa nini? Fanyeni utafiti. Kwa hivyo nabaa, yale ambayo yanatumbuka, nabi kutoka kwenye ardhi. Watanajusu dalwi, na vile vile kunajisika ndoo, bimulaqati alma, kwa kukutana na nini? Na maji. Kwa ile ndoo inayochotea nayo, kama maji yana najisi, so ndoo nayo itaingia nini? Itaingia najisi. Kwa hivyo hata haya yanokuja mapya yatanajisika. Tungetaka kwenda kwenye msimamo mkali, isingefaa. Ingebidi mtu azamie, ende akazibe kwanza kwenye ile sehemu inayotokea maji, halafu maji yale yote yaliyobakia choto ya mwagwe, halafu tuingie na sabuni ya foma tukasafishe kile kisima, halafu tutie maji mengine kukikosha, halafu tuyatoe, halafu tena ndo turuhusu maji mapya. Lakini adhabu yote hiyo Mwenyezi Mungu hakutaka itukute, wala Mtume sallam hakutaka itukute, wala wanazuoni hawakutaka itukute. Mfano wake ni mfano wa mtu kinyesi, kutoa kinyesi. Unakwenda unajisaidia haja kubwa, alafu unajitoarisha, unasema nishasafika. Humo ndani ya tumbo hamna kinyesi. Sasa kwaje tukupige bomba ili atoke yote? Kwa hivyo najisi itahukumiwa kwa kile kinachokaa nje, sio kile kilichoko ndani. Ingekuwa tunahukumiwa hivyo, hakuna anayeweza kusali. Sote tuna mavi hivi sasa hivi matumboni, wakati wake wa kutoka tu haujafika. Sote tuna mavi humu tumboni na mikojo imo ndani ya vibofu hivi sasa. Nini ingie kwenye TV? Kwani mavi matusi au kinyesi matusi? Tuna choo sisi, choo si kiko kule nyuma msikitini. Choo gani anachotembea nacho mtu? Na kuna watu humu hawajui Kiswahili, wamo humu ndani ya msikiti huu eh? Haja kubwa ni pesa, watu wote wana shida ya pesa, ndio haja kubwa. Kwenye kusomesha hakuna matusi, hakuna kashfa, zinakwenda mbali hizi. Kuna watu Kiswahili chao ni lugha ya tatu au ya nne, hawafahamu, wako wanatazama kwenye mitandao, wako Burundi, wako Rwanda, wako Uganda, wako Zambia, wako DRC Congo. Ukianza kusema Kiswahili cha kwako, haja kubwa, haja nini, hawafahamu. Tunasomesha ulimwengu, hatusomeshi hapa. Tutayasema wazi wazi, tusameheane, twendeni mbele. Kwa hivyo ilikuwa sitoharike watanajusu dalwi bimulaqati lmai biaudatiha almutakarrira, kwa kurudi kwake mara kwa mara, fil bi'ri, ndani ya kile kisima. Illa, isipokuwa annahum, kwamba wao wanazuoni istahsanu, wamependekeza tarkal qiyasi, kuacha kiasi hapa, wal hukma bitaharatiha, na kuhukumu utohara wa maji yale, binaz'i, kwa kutolewa miqdari min almai, kiwango fulani tu cha maji, lidharura, kwa ajili ya dharura. Binadamu hawezi kufanya zaidi ya hivyo. Kwa kama kisima chao wanasema ni ndoo 50, watatoa ndoo 50. Kama ni 30 watatoa 30 kwa kadiri ya kisima kinavyokadiriwa. Umeelewa istihsani hiyo? Hati dalil, lete aya, lete hadithi. Hapana aya, hapana hadithi. Pana pendekezo la wanazuoni baada ya kutafakari. Na ndio maana nikakwambieni, na sisemi kwa kuchukia, watu waliokuwa wanafungwa sana kwa kila jambo, hati dalili, lete aya, lete hadithi, wanajaziwa upumbavu kwenye vichwa vyao. Si jambo baya kutaka aya na hadithi, lakini ikiwa aya haijaonekana kusema wazi na hadithi haijaonekana kusema wazi, kuna eneo lazima itumike jitihada. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa ikishakuwa wewe hutaki kutumia eneo hilo kutumia jitihadi, umeng'ang'ania tu hati dalili kwa maana aya na hadithi, unauziwa ujinga ndani ya kapu. Unakuja kuwa mtu mkorofi, mkaidi katika mambo ambayo wanazuoni washatafakari na washasema. Angalau ungekuwa na lako na wewe, na mimi nimeona katika kutafakari kwao hapa kidogo walisahau, tuongeze hivi, hakuna tatizo. Au hili kidogo walipitiliza, tulipunguze, hakuna tatizo. Lakini kukataa kabisa eneo la kufikiri ni kuuziwa upumbavu ndani ya kikapu au gunia. Twendeni. Wa mithlu hukmi bi taharati suri sibai tayri, na mfano wa kuhukumu utohara wa makombo ya maji ya ndege wanaojeruhi. Sibai tairi ni ndege wanaojeruhi au wanaokula nyama, mizoga, wanaokula wenzao. Mwewe, kipanga, kunguru, wanakula uchafu mwingi sana. Sasa wewe na ndoo yako ya maji pale, unataka kutia udhu, kaja kunguru kanywa. Tuhukumu kwamba yale maji yamenajisika au tuhukumu kwamba ni tohara? Kwa kiasi tungesema yale maji ni najisi, kwa sababu kunguru anakula mizoga ya kila aina. Inaweza kutoka kula panya huko, kesha kufa, akapata kiu, akaja akanywa maji kwenye ndoo yako. Hasa watu wa vijijini wana hali ngumu kidogo. Sasa unafanyaje? Utasema yale sio tahiri. Hao ndo sibau tairi, mwewe, kipanga, tai, wako wengi. Aljawarihi, wenye kujeruhi, kanasri wasakri walbazi waluqabi walghurabi walhadati, hao wote ni ndege wenye kujeruhi. Tunayemjua sisi ni huyu anayeanza mstari wa pili, walghurabi, na kunguru. Hawa ni jamii. Kanasri, nasri ni kipanga, lakini aina fulani ya kipanga. Wasakri, na sakri naye vile vile ni aina nyingine ya kipanga, lakini ndege. Walbazi, na bazi naye ni ndege, wanamuita kozi, wengine wanamuita kozi, huyu anaitwa kozi. Sasa hapa ndio washamba kidogo wa mjini wengi. Wengine ukisema kozi afahamu, nafahamu lile la mnazi. Kwenye mnazi nao kuna kitu kinaitwa kozi vile vile. Ha? Kozmeni ni wewe, una tabu yoyote, wewe ni kozmeni. Huyo naye ni ndege. Wal uqabi, na uqabi ni mwasikia watu wa mashamba wengine wanamuita golegole, yule ambaye anagonga gonga hivi na kutoboa kwenye miti, alafu anaingia kwenye ile gogo la mti anajenga makazi yake mle, ana ncha kali ya mdomo, golegole. Wewe unaona mtumbulia macho, tunamjua golegole? Umtumbatu gani wewe usimjua golegole? Ndege. Ingawa golegole pia Kiswahili inaleta maana nyingine kabisa, sababu kuna mkate wa gole, golegole, matapishi pia yanaitwa gole mengine, yale matapishi ambayo ni mepesi mepesi yanaitwa gole vile katika baadhi ya lahaja. Lakini golegole ni ndege. Huyo ndege. Walghurabi, na kunguru, waladati, na mwewe. Hawa ni ndege ambao wanakula mizoga, wanakula wanyama wengine, hata ndege mwenzao akifa wanamla.
Wanakula matumbo ya samaki. Hata we binadamu ukifa maporini wanaweza wakakuvamia. Sasa hawa wakija wakanywa kwenye ndoo ya maji au kwenye beseni la maji, maji kidogo, sio kulataini, ilitarajiwa hukumu yake maji yale asifai tena kutiliwa udhu. Au kwenye chemchemu, kisima cha kata ni kidogo kile, wakija wakaingia, ilitarajiwa maji yale yawe najisi. Ndio hukumu ingekwenda hivyo. Lianna hadhi alhayawanati, kwa sababu wanyama hawa taakulu najasati bin manaqiria, wanakula najisi kwa midona yao au ile midomo. Minkar hasa ni mdona, sio mdomo, kwa sababu yule anamrija ule kile kitu kigumu kinatangulia, mdomo unaanzia baada ya kumalizika ule ugumu. Tumevamiana? Ndio maana wakati mwingine ule unakuwa mkono anakamatia kitu. Si ndege wakitaka kujenga viota vile vijumba vyao, unaona wanachukua vijiti vijiti, wanakamata kwa kitu gani? Kwa hivyo mdomo hasa unaanzia baada ya kumalizika lile duana gumu, pale ndo panapoanza mdomo. Ule unakuwa kama mrija tu, anaweza kukamata kitu akaenda nacho muda, unachukua mpaka jiwe pale, kichangarawe kidogo na kikamata na kwenda nacho. Sasa mdomo wake hauanzii pale, na ndio maana si aghlabu ndege ulimi wake kutoka mpaka nje, tofauti na sisi. Sisi unautoa ulimi wote, ng'ombe anautoa, kuku umewahi kumuona akiutoa wote, njiwa, paka, mbwa wanatoa ulimi nje. Wale ulimi wao hauwezi kutoka mpaka nje ya ule mdona, aghlabu unaishia wapi? Ndani. Kwa hivyo anaweza kakamata kitu hapa na kisiguse ulimi. Kasuku ni mlaji wa pilipili mkubwa sana, lakini aghlabu anakula kokwa za pilipili. Wafugaji wa kasuku wanaweza kukubaliana na mimi kwamba wanapewa zile pilipili, anavunja vunja, yeye anachukua zile nini, kokwa, yale maganda, si aghlabu kushughulika nayo sana kwenye pilipili. Lakini bado napata mashaka katika kuwa na majibu. Ulimi wake hauwashwi, sababu zile kokwa ndo zenye uwasho kabisa. Ana kigololi mdomoni, ya kigololi kile kinapunguza muwasho. Wewe umefuga au umewahi kumchunguza? Ndio muhimu kuchunguza, ni elimu hiyo, ni elimu hiyo. Kuchunguza wanyama ni sehemu ya elimu. Sisi binadamu tumeumbwa tuutawale ulimwengu, hasa unaachaje kuchunguza viumbe? Kasuku anakula sana, sijafikiri, sijawahi kupata habari za kiumbe kinachokula pilipili kumzidi kasuku. Anakula pilipili sana zozote, mpelekee pilipili wazimu, pilipili kichaa, pilipili akili, zote atakwenda nazo. Haya, kwa hivyo ina maana ulimi uko mbali kuliko ule mdona wake. Ndio hiyo tunasema walminqaru, na ule mdona ni adhmun tahirun, ni mfupa ulio tahiri. Kawita mfupa ni aina fulani ya mfupa, lakini si mfupa hasa, sababu kwa kama plastiki ule. Wala yumkinu lihtirazu mina, wala huwezi kujiepusha na wanyama hao, wa bikhasatin, na hasa hasa lisukani as-sahari, kwa wakazi wa majangwani. Sahara, Sahara reti yofata wakazi wa majangwani. Huku kwetu sisi ni wakazi wa vijijini, hawezi kujiepusha na unywaji maji wa ndege wa aina hizo. Fakhtalifu hukmuha, basi itatofautiana hukumu yake lidharurati, kwa dharura, min hukmi sibai albaimi, na hukumu ya wanyama winda au wanyama winja. Hawa ni ndege winja, ndege winda, wale ni wanyama winda. Wanyama winda ni simba, chui, fisi, bweha, wale ambao nao wanakula wanyama wenzao. Na hawa ndege winda au ndege winja ni wale ambao wanakula pia wanyama wenzao, lakini hawa ni ndege. Sibai tuyuri na sibai hayawani.
Hawa wanyama ni tofauti, kwa sababu hawa hawana midomo ya aina ile. Simba akila ni moja kwa moja, meno na ulimi viko hapo hapo karibu, hana ule mdona. Chui hali kadhalika, fisi hali kadhalika. Kwa hivyo wao najisi inaingia moja kwa moja kwenye mdomo. Halafu pili, hawako karibu na sisi kwa kiwango kikubwa. Ndege hawa tuliowasema wako karibu na sisi kwa kiwango kikubwa, lakini simba, chui, fisi, bweha hawa hawako na sisi kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema simba akiaramba maji, fisi akiaramba maji ya ndoo au ya kwenye beseni yawe tahir. Hakuna haja. Kama wanatumia ya porini, watatumia kwenye mito, kwenye mabwawa ambako tayari ni kulataini na zaidi, hayatonajisika bila shaka yote. Lakini simba aje anywe maji kwenye ndoo yako, kwanza wewe hebu pata picha, umeweka maji unataka kutia udhu, alfajiri akaja simba akanywa, unakwenda kutia udhu au unafanyaje? Atakutia wewe na wewe atakutia udhu vile vile. Haya, kwa hivyo istihsani inaangalia wapi hasa pana dharura na wapi hapana dharura. Haya, kal asadi, kama simba, wadhibi na mbwa mwitu, wanamiri na chui, walfadi na simba ruara. Narudia, kal asadi, kama simba, wadhibi na mbwa mwitu, wanamiri na chui, walfadi na simba ruara, simba vibete. Hawa wewe unaipenda sana simba bwana Baharani, tutawafahamisha simba wako namna nyingi, chui wako namna nyingi, kama ilivyo kuku wako namna, kuna kuchi alafu kuna kuku wengine vibete, wako kuku wadogo wadogo tu, mili yao wafupi wafupi tu, na kuna mikuku mikuza kama wa makuku boy au wanaitwa nini, mabotea. Kwa hivyo kuku wako design mbalimbali, na simba nao wako namna mbali mbalimbali. Simba ruara wanaitwa katika maeneo mengi ya bara, anaitwa simba ruara. Hawa ni simba hawawi wakubwa, wanakuwa saizi ya mbwa, kama mbwa tu ukubwa wake, mbwa alionenepa. Wapo pia. Afadhali basi siku moja mchukue Ahmed Baharani Zanzibar Park, au tutamwambia nani Dachi ende na bwana Ahmed Zahrani Zanzibar Park, akawashike shike hao simba ili aweze kujua kadiri yake. Simba vibete, simba wadogo wanaparamia kama chui wanakuwa. Mathalan mbwa wa kizungu, wazungu wana vile vipeti dogs, vijibwa vidogo ambavyo anamweka begani, anambeba kila wakati, kinakuwa kimbwa lakini kidogo tu, hakikui sana. Unaweza kufikiri paka aliyeshiba. Wana manyoya mengi sana. Haya ni maumbile. Kwa hivyo Fadi naye ni mbwa, simba, lakini mdogo katika maumbile yake. Ndio wakati fulani wazungu walipiga kelele, nchi za Kiarabu au nchi za Kiislamu zilikuwa zina marais watatu, wote majina yao ni simba. Saudi Arabia kulikuwa kuna Fadi, Syria kuna Asad, na Sudani kulikuwa kuna Numeri, Jaafar Numeri. Numeri ni chui. Wakasema nyinyi nchi za Kiislamu marais wenu simba chui, simba chui, ndio maana nchi zenu zinakuwa zina wakorofi. Haya yalikuwa maneno tu haya. Kwa hivyo huyu Fadi ni simba, lakini wanakuwa simba vibete, simba wafupi, mbegu fupi fupi. Kwa mmoja tu ukikutana naye ukichechamaa unapigana naye. So kama unakutana na mbwa tu mkali. Lakini wana tabia, wanatembea ukoo mzima, baba, mama, bibi, babu, mjomba, shangazi na shemegi.
8, 7, wanakurarua, lakini kwa mmoja unaweza ukapambana naye. Hawa ndo wanaitwa fadi au simba ruara au simba vibete, amewataja. Fa innaha tashrabu biafwahiha, kwa sababu hawa hunywa kwa midomo yao, sio kwa midona, hawana mirija. Fayakhtalitu luabuha, basi huchanganyika madenda yake bilmai, na nini, na maji. Madenda ya wanyama hawa yanachanganyika kama paka. Unywaji wao ni kama unywaji wa paka, wanakunywa kwa ulimi, yani wanaramba, lakini kwa kasi kubwa sana, ramba ramba yao wanayapeleka. Wal asahu, anaweka sawa na lilo sahihi, anna hadha almithala lilistihsani bidharura, mfano huu kwa ajili ya istihsani kwa dharura. Walaysa hunaka qiyasani, wala kuna kiasi mbili ndani yake, jaliyun wa khafiyun, kilicho dhahiri na kilichojificha. Baadhi ya wanazuoni wametoa mfano huu katika mambo ya kiasi, lakini ukweli ni kwamba anasema mwandishi mfano huu ni kwa ajili ya dharura. Wa inama huwa qiyasun wahidun wa huwa qiyasun ala suri sibai albahaimi, nacho ni kiasi cha makombo ya maji ya wale wanaowinda wanyama kwa wale wa ndege. Kipengele namba 5, alistisanu bilqiyasi alkhafi, kufanya mapendekezo kwa kiasi kilichojificha. Wa huwa alqaimu fi muqabalati alqiyasi aljali, nacho ni kile kilichosimama kinyume na kile kiasi cha wazi. Kuna viasi viwili, kuna kimoja ukikilinganisha unapata jambo wazi wazi, na kuna moja ukilinganisha unapata jambo lilojificha. Lakini sasa unatazama kipi kilicho wazi na kipi kilichojificha, halafu unatazama wanadamu katika maisha yao wanahitaji jambo gani. Ngoja nikupe mfano wangu mimi ili somo hili liende kiharaka haraka. Mtu akiwa amefunga somo yoyote ya fardhi au ya sunna, kwa kawaida akila au akinywa, saumu imefanyaje? Imetenguka, si saumu tena. Tumefahamiana? Kwa hivyo kiasi kinaonesha kuwa mtu akila au akinywa, akiwa anajua, akiwa hajui, akiwa kasahau, akiwa kakumbuka, somo yake inatakiwa iwe nini? Batil. Lakini Mtume sallam akasema, man akala au shariba nasiyan falyutimma saumahu, aliyekula au kunywa hali ya kusahau na atimize funga yake. Sasa unaona kuwa kimsingi saumu ilikuwa iwe batil, lakini ukisahau umepewa nafasi. Tofauti na sala, ukisahau na ukija ukakumbuka itabidi urudie tena kusali. Sasa hapa ndo tunasema kuna kiasi jali na kuna kiasi khafi. Ungepata kile cha waziwazi, ungesema aliyefunga somo yake itabidi ailipe, kama ilivyokuwa kwenye sala, aliyesahau akaja akakumbuka itabidi afanyeje? Aisal tena. Lakini kule kukaja kwamba katika kufunga na hasa siku za mwanzo, binadamu kujisahau ni jambo la kawaida, hasa ikiwa ametokana na kula kula huku na katika maeneo ambayo vyakula vinapatikana kwa wingi, anaweza kujisahau. Kwa hivyo pakaja takhfifu. Mithlu, mfano anatoa yeye waqfu al-aradhi ziraiya, kuweka wakfu katika ardhi za kilimo. Tunaziuhu qiyasani, kuna mzozo wa viasi viwili. Qiyasun jaliyun, kiasi kilicho wazi, wa huwa anna alwaqfa yushbihu albay'a, kwamba wakfu inafanana na biashara. Litanazuli fihima anil milkiya, kwa sababu ya kujiondoa katika yote mawili kwenye mamlaka. Anayeuza shamba lake kajitoa kwenye mamlaka, kamuuzia mtu mwingine, na anayeliweka wakfu shamba lake kajiondoa kwenye mamlaka kwa maana fulani, kwa sababu hataweza tena kuliuza wala kulikodisha wala kuligawa. Kaliweka wakfu kwa ajili ya msikiti, hawezi kubadilika tena. Kwa hivyo inafanana kwamba kama vile kaliuza, hawezi kulirudisha tena.
Kwa hivyo utaona wakfu na biashara kuna kipengele vitu vinafanana. Sijui watu wanajua habari za wakfu, maana sijakuwa ananitolea mtu macho, wakfu pia hajui nini maana yake. Kwa sababu kama hajajiongeza kwenye fiqh, usul fiqh itamshinda. Wakfu maana yake nini? Ni mali ya kudumu unayoiondoa kwenye mamlaka yako ikatumiwe na wengine mpaka milele na milele, wewe huwezi tena kuirudia. Inaweza kuwa kwa ukoo, inaweza kuwa kwa maskini, inaweza kuwa kwa msikiti. Huo ndio nini? Wakfu. Sasa anayeuza akishauza hawezi kurudia tena, na anayetoa wakfu akishatoa wakfu hawezi kufanyaje? Kurudia tena. Vinafanana. Fala yadkhulu fil waqfi huququ lirtifaqi, haingii katika wakfi basi haki za muambatanisho, ka haki almururi, kama haki ya kupita, wa tariqi, na njia, wa shurbi, na kunywa, walmusabali, na kilichotolewa bure, illa binasi alaiha min alwaqfi, mpaka yasemwe wazi katika wakfu wenyewe, kama fil bai'i, kama ilivyo katika biashara. Ukishatoa wakfu huwezi kuwa unaumiliki kama vile mwanzo, mpaka uyaseme mwanzo kwenye ule wakfu katika masharti. Kwa mfano, wakfu huu na utoa kwa ajili ya msikiti, lakini kisima chake kitabaki kuwa changu. Useme mapema. Kama hukusema mapema, na kisima kitafanyaje? Kitaingia. Au mfano ardhi mtu katoa akasema ardhi yote nataka mjenge msikiti, upande huu utakuwa wa madrasa, lakini madrasa itakuwa yangu. Kama hakusema, ina maana wakfu wote utakuwa ni wa msikiti pamoja na madrasa, kwa sababu wakfu sheria yake itategemea ulivyo wewe, ulivyojaza ile insha yako, umejaza nini. Ngoja nikupeni mfano. Kuna wakfu mmoja umewekwa katika ukoo wetu upande wa babangu, na mimi nahusika. Mkubwa wakfu huo, wakfu ule wameweka mababu wa baba zetu, sio mababu zetu, mababu wa mbali kweli huo, lakini umetamka kuwa wakfu huu utakuwa na msimamizi, na msimamizi mkuu wa wakfu lazima awe mwanachuoni. Ndivyo walivyoweka. Sasa mababu wa mababu wamekufa, mababu wa mababa wamekufa, mababu zetu sisi washakufa, na baba zetu wamemalizika, tumebaki sisi. Katika ukoo mkubwa huo kuna watu wana PhD, degree ya tatu, si ya dini. Kuna watu wana masters degree ya pili, si ya dini. Kuna watu wana bachelor degree ya kwanza, si ya dini. Peke yake mwenye taaluma ya dini anayeweza kuitwa shekhe katika ukoo wote huo ni huyu unayemwangalia hivi sasa. Wamekaa kikao wakasema wazee wamekosea, wangesema wakfu usimamiwe na msomi tu, kwa sababu mwenye digrii tatu hataki kuwa mjumbe katika kikao ambacho mimi ni mwenyekiti. Mwenye digrii mbili hataki, na mwenye digrii moja pia hataki. Hatuwezi kuongozwa na mashehe makanzu kanzu na nini. Wengine wako Marekani, wengine wako Arabuni, wengine wako wapi. Kila vikifanyika vikao hatufikii mwafaka. Na mimi nawaambia kila kikao kinachokaliwa ni batili madhali hajapatikana mwenyekiti. Sijui tutafika wapi, Kazoba anajua huyo, lakini iko siku tutafika mahali kwamba mwenyekiti ni mimi kwa sasa, na kikao chochote kikifanyika bila ya mimi ni batili kwa mujibu wa wasia na wakfu. Kwa sababu elimu hii hawakuitaka, waliona haina faida, wakasema wazee wamekosea. Nikamwambia hata kama wamekosea, ili tubadilishe walichokiweka, Tukae kikao kiwe na mwenyekiti, na mwenyekiti ni mimi. Kwa hiyo kwanza tukae kikao, alafu tuseme tunatengua uamuzi wa wazee, tutaondoa, lakini lazima nisimamie mie kwanza. Hapo nani atamvisha paka kengele? Maneno. Umeona, wakfu unaweza baadaye ukaleta migogoro mikubwa sana.
Ina maana ikiwa maslahi hayapatikani unatenguliwa.
Ndio. Unaweza hata kikao cha pamoja mnaweza mkabadilisha baadhi ya vipengele kwa kukubaliana, mkiona vimepitwa na wakati. Lakini wazee hawakukosea, wale waliona mbali sana. Wajua mambo ya wakfu yanataka elimu ya dini, hawakukosea kabisa. Ndio mashaka. Basi wasubiri nife, alafu watafute kikao kingine, wasije wakaniua haraka sana. Haya, imefahamika hiyo. Ndio mashaka yaliyopo. No. Kwa hivyo haki za kupita na kunywa illa binasi alaiha min alwaqfi kama fil bay wa qiyasun khafi, na kwa kiasi kilichojificha, wa huwa anna alwaqfa yushbihu lijara, kwamba wakfu unafanana kukodisha, lifadati kulli minhuma haqa lintifai bila aini, kwa kufaidika kila mmoja na haki ya kunufaika na nini na kile kitu. Katika kukodisha unafanyaje? So unamkodisha mtu nyumba, lakini hana uwezo wa kumkodisha mtu mwingine, hana uwezo wa kuiuza, ye akae kwa muda mliokubaliana akulipe. Wakfu nao unao mtazamo namna hii kwamba wakfu waliopewa ule wakfu haruhusiwi kuuza, wafaidike mpaka kufa, lakini kuuza hawaruhusiwi. Kwa hivyo inafanana kumkodisha mtu, au inafanana na yale ya kusema kuwa maalim, wewe ni shekhe wetu na huu msikiti una wakfu wa nyumba, kaa wewe ndani ya nyumba hii kama shekhe wetu maisha yako yote. Atakaa na ni haki yake, lakini haruhusiwi kupangisha mtu, haruhusiwi kuiuza, haruhusiwi kufanya lolote bila idhini ya vikao vinavyohusika katika wakfu ule. Misikiti mengine ya zamani watu wazima walikuwa wanaona busara sana, wametengeneza misikiti alafu katengenezea na nyumba pembeni, ikawa msikiti una nyumba yake. Misikiti ya mijini mengi inafanana hali hiyo, sijui huu kama haufanani au unafanana, lakini misikiti mingi inafanana na hiyo hali huko mjini. Sasa ule ni wakfu, inakuwa kama vile kakodishwa mtu kwa muda mrefu, lakini hajauziwa. Sasa tuchukue wakfu kufananisha, tuchukue mambo ya kufananisha na wakfu, au tuchukue mambo ya wakfu tufananishe na biashara, au tufananishe na kukodisha. Mjadala, wakfu ufananishwe na biashara au ufananishwe na kukodisha? Tutaona huko mbele kiasi mbili zinavyogongana. Fatadkhulu huququ lirtifaqi, yataingia masuala ya haki za viambatanisho. Walau lam yunassi alwaqifu, walau lam yunassa alwaqifu alaiha, hata kama mweka wakfu hajasema wazi, kal ijara, kama ilivyo kodi. Huwezi kumkodisha mtu nyumba alafu kamwambia choo usitumie. Ushamkodisha nyumba alafu unamwambia choo usitumie, afanyeje? Anye kwenye debe. Ukishamkodisha mtu nyumba, manake jiko atumie, choo atumie, ndo maana ya kukodisha. Je, sasa wakfu tuuchukulie kuwa ni sawa sawa na kukodisha au sawa sawa na kuuza kwa sharti? Kiasi mbili zinagongana. Wayurajahu alqiyasu thani, na kitapewa nguvu kiasi cha pili ala alqiyas alawwal, kuliko cha kwanza. Lianna, kwa sababu almaqsuda min alwaqfi huwa mujarradu alintifai, kwa sababu makusudi ya wakfu ni kunufaika tu. Kwa hivyo inafanana na kukodisha, haifanani na kuuza, kwa sababu ukiuza unampa mtu mamlaka kamili ya kile kitu, lakini ukimkodisha unampa mamlaka ya kutumia tu, sio ya kumiliki. Kwa hivyo wakfu unatoa mamlaka ya kutumia, sio mamlaka ya kumiliki, na ndio maana hawaruhusiwi watu wa wakfu kuuza ule wakfu. Kwa hivyo inakuwa kama wamekodishwa maisha yao yote, lakini hawajauziwa. Hili nimewahi kusema kuwa linaleta migogoro sana katika baadhi ya mambo. Zanzibar hapa kumekuwa na malalamiko mengi sana katika masala ya wakfu.
Mpaka watu waliopewa dhamana ya kusimamia wakfu wengi wamekuwa wakilalamikiwa kwa muda mrefu sana, ingawa nao wanajitahidi kujitetea na nini, lakini kumekuwa na malalamiko kwa sababu kuna watu wanatumia wakfu katika mantiki sio ya nini, ya wakfu wenyewe. Yaani vile inapokusudiwa kwenye wakfu wanaacha, wanafanya mambo mengine. Wengine haifai hata kuvisema. Kuna wakfu fulani wa msikiti huko mjini, kuna mtu alikuwa analaza kreti za bia ndani ya msikiti kwa sababu ni wakfu wake. Lilikuwa zogo kubwa sana, tukabidi tuingilie kati, tuseme wakfu ni wake na yeye ni mrithi wa huo wakfu, lakini matumizi ya wakfu huo anayatumia tofauti na ulivyowekwa. Alinuna mno akatuchukia, lakini tulifika mbali. Baadaye watu wazima katika ukoo wake wakamnyang'anya funguo na kila kitu, wakatukabidhi sisi. Sisi hatuhusiki na wakfu huo, wala si damu yetu, lakini msikiti tunao sisi mpaka leo, na wako wanafunzi wetu wanafundisha hapo. Alhamdulillah rabbil alamin, tuko pazuri, hakuna upuzi kama huo tena. Watu wanasali, kuna madrasa watu wanasoma, mambo yanakwenda. Kanuna, lakini mwambia na anune, yeye ndo mwenye haki ya ule wakfu, lakini hautumii kama wakfu unavyotaka. Hayo mashaka. Kama ingekuwa anakunywa yeye si mgogoro, si anakunywa yeye, kwani mgogoro wetu sisi wa wakfu huo? Huo si mgogoro wake na Mungu. Lakini analaza kreti, hata kama ni tupu, hazina kitu, kwa maana ya kwamba ni chupa tupu tu, lakini sio adabu na sio heshima ya nini ya msikiti. Yaani rasta kama mfano atakuja na mzigo humu ndani, tutamsachi mzigo. Nimesema mbona mnaanza kumletea tabu? Au Kazoba kama atakuja na kadi zake hapa, tutamsachi. Tumevamiana wakfu. Haya, twendeni. Wadhalika la yatahaqaqu illa birdifaqati, na hilo halifanikiwi isipokuwa kwa viambatanisho. Kwa maana mtu ukimkodisha huwezi kumzuia asitumie jiko, choo na vitu vingine. Fatadkhulu fi waqfi al-ardhi hukman duna nassin alayh, vitaingia katika hukumu hata kama havijatajwa, kwa sababu ndio kukamilisha lile jambo. Ni sawa sawa na kumwambia mtu karibu chakula hichi, lakini hairuhusiwi kutumia mkono. Afanyeje sasa? Hata akitumia kijiko, si atatumia mkono? Kwani binadamu anakula kama paka kwa kupeleka mdomo? Kwa hivyo sharti hilo litapuuzwa, tutabaki umemkaribisha chakula ale kwa kutumia mkono, kwa sababu ndio nyenzo za kufikia kwenye kula. Kwa hivyo hata kama hazijatajwa katika mkataba wa wakfu, zitatafsiriwa na sheria. Tumevamiana. Hodi hodi, jamani, nimezidiwa kidogo, naomba kwenda chooni. Ruhusa kwenda chooni, lakini usivue nguo. Atajisaidia vipi huyu? Sharti hilo litapuuzwa, atakwenda chooni, atavua nguo, atajisaidia, kwa sababu halikamiliki lile ambalo anataka kulifanya bila kufanya hivyo. Itajwe isitajwe, itatumika. Wa mithlu ikhtilafati dalil. Ndio jamaa zetu wabovu mno. Ndio maana salafia wanakuwa wabovu mno katika kufahamu sheria za Mwenyezi Mungu. Wabovu mno, hawafai kuongoza hata msikiti, sikwambii jamii. Lakini endeleeni nao, mtazidi kuwaona. Wa mithlu ikhtilafi al-bai'i wal-mushtari, na mfano wa mzozo baina muuzaji na mnunuzi, fi miqdari thamani, katika kiwango cha thamani. No, muuzaji na mnunuzi katika kiwango cha nini? Cha thamani. Twende kidogo tueleze. Kwa kawaida mwenye bei ni nani katika biashara? Muuzaji. Sasa umekwenda mahala, umekuta sinia ya maandazi, umechukua andazi moja umekula, hujauliza bei. Haya, nikulipe shilingi ngapi? Ushamaliza kula, nakwambia 1000.
Na unasema haiwezi kuwa andazi hili shilingi 1000. Mgogoro. Ingawa unalo suluhisho lake, lakini ni mgo. Siku moja nakumbuka nilikwenda Paje kwenye hoteli moja inaitwa Palm Beach kwa mtu mmoja tunafahamiana. Tulipoingia ndani mle tukakuta madafu yamewekwa pale, yashachongwa hajakatwa na mirija. Hamu ya madafu ikatujia pale, tunataka kuchukua madafu tu. Yule mwenye hoteli akasema, wewe Salum, unajua dafu likuwa humu linauzwa shilingi ngapi? Wakati ule ilikuwa linauzwa $1. Na $1 ilikuwa shilingi 1000 kwa wakati ule, sio leo. Huku mjini dafu ilikuwa linauzwa shilingi 250. Kwa 1000 utakunywa madafu mangapi mjini? Ndo mjini. Na ukitoka nje kwa shamba pengine kwa shilingi 100, 200 utakunywa matano. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia humu ndani mna bei za kitalii. Huko nje kuna bei zenu nyie walala hoi. Ukitaka madafu huko kama baada ya leo hata kikombe cha chai mwako si. Achilia madafu. Kwa hivyo muuzaji ndo mwenye kupanga bei, sio mnunuzi. Mkigombana atasikilizwa nani? Muuzaji. Hatosikilizwa mnunuzi. Sasa muuzaji kama anakomoa ndo itatafutwa namna ya kumwambia hata kama ni humu ndani lakini si 5000. Ipatikane ile wastani wa ile bei. Twende kwenye mfano huu. Tofauti ya muuzaji na mnunuzi katika kiwango cha thamani. Fa inal aqidaini, wote wawili muuzaji na mnunuzi ndo aqidaini hao. Yatahalafani, watakula kiapo istihsanan, kwa pendekezo, wakigombana kwamba kweli kakutajia bei hii, unajua kwamba bei ni hii, sijui. Na yule wallahi mimi ndo ninavyouza. Huyu muuzaji aape na mnunuzi aape kuwa hajui kwamba inauzwa kwa bei ile, wote wawili. Walqiyasu, lakini kipimo kilitaka Allah yahlifa albai'u, muuzaji asiape, kwa sababu muuzaji mambo yake yote yako wazi. Aitwe mtu tuambie bwana, hapa ili dafu linauzwa shilingi ngapi? 1000 au 5000. Anaitwa mwingine, wakishatokea watatu washathibitisha. Sasa biashara si kitu cha siri, wateja si wapo wanaonunua na hata wale wanaojua bei bila kununua. Kwa nini tumwapishe tena huyu muuzaji wakati biashara yake iko open? Ilikuwa apishwe huyu mnunuzi kwa sababu inaweza ndo mara yake ya kwanza kapita pale. Tumefahamiana kwa kiasi. Liannahu yadai ziada, kwa sababu anadai nyongeza. Wa hiya mi'atu mathalan, kwa mfano shilingi 100. Walmushtari yunkiruha, lakini mnunuzi ndo anayepinga nyongeza. Wa anna thamana 90, kwa mfano akasema thamani ni 90. Walbayinatu ala man iddaa, na ushahidi utolewe kwa aliyedai. Waliyaminu, na kiapo, ala man ankara, kwa aliyepinga. Fala yamina ala albai, kwa msingi huu isingekuwa muuzaji ni mla kiapo. Lakini walistihsan, kilichopendekezwa na wanazuoni, an yahlifa lithnani, wote wawili wape. Kwanza kwa sababu dunia leo muuzaji anaweza kumuona huyu mgeni akamtandika bei kubwa, na yule anayekwenda pale anaweza kuwadaika kule anakotoka ni vitu rahisi, akafikiri bei zinafanana, akakuta utu kitu huku kiko tofauti. Ni sasa na wewe kwenda Tabora alafu ukamkuta pweza mkavu katundikwa, usifikiri utamnunua kwa bei ya hapa. Pweza yule kavuliwa, kakaushwa, kasafirishwa, kapandishwa treni mpaka kafika Tabora, waweza kuziwa kwa 50,000. Na wewe huku unawachukua tu 3,000, 2,000 unabeba. Tumevamiana kile. Au kazikuta chikichi hapa mzee, ukaanza kuzivamia tu chikichi mpaka zitoke kwenu Kigoma mpaka zifike hapa zina gharama zaidi. Usije ukafikiri mawese huku atakuwa rahisi kama kule kwenu. Bei gani ndio bei yake na ya kule kwenu sawa sawa? Bila shaka yote ghali sana au ghali tu. Unaona, kaongeza na neno sana.
Kwa hivyo eneo linaweza kuwa na nini, kwa hivyo yote mawili yanaweza kuangaliwa. Liana kulla minhuma mudda'in wa munkir, kwa sababu kila mmoja anadai upande mmoja na anakanusha upande wa pili. Fayatahalafani, basi watakula kiapo wote. Liana albai'a, kwa sababu muuzaji mudai ziada, anadai ile nyongeza aliyoweka. Wa munkiru haqa almushtari fi tasallumi almabi'i, na anaipinga haki ya yule mnunuzi katika kukabidhiwa kilichouzwa. Walmushtari munkiru ziada, na mnunuzi anaikataa nyongeza. Wa mudai haqa tasallumi almabi'i, na anadai kukabidhiwa kilichouzwa. Baada ya fi thamani, baada ya kulipa thamani. Wa huwa 90, nazo ni 90. Kwa kifupi, mnunuzi na muuzaji kwa dunia leo bora kufanyaje? Kuwaapisha. Nafunga darsa kwa leo kwa mfano huu ufuatao wa pili wa ziada ninaotoa mimi. Kawaida mmekwenda kwenye mahakama ya kadhi, mke akasema mume wangu huyu kanitamkia talaka, na mume akasema mimi sijamtamkia talaka. Kadhi aamue vipi? Talaka si talaka? Kimsingi aseme si talaka, kwa sababu talaka inatoka kwa mume, haitoki kwa mke. Na ambaye anadaiwa kutoa talaka kakataa, kasema mimi sijatoa. Na mwanamke kama anadai hivyo, ambwe lete mashahidi, wapi wamenisikia mimi au wapi nimeandika kuwa mimi nimetoa talaka. Lakini kwa dunia leo ilivyo, hata mume akishasema mimi sijatoa talaka, itabidi alishwe kiapo, kwa sababu wako wanaume wanaotoa talaka halafu wakafika mbele ya vikao wakakataa. Tumevamiana. Na ndio maana kila kiapo kashika msafa, wallahi billahi tallahi, mimi sijamwacha mke wangu huyu mashavu binti maneno, eh? Yule mke anamtumia, he, mume wangu we ndo unaapa, astaghfirullah, eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.